Ya, kwanza nilitamani tuzungumzie Donald Trump ameapishwa kama rais wa Marekani. Natamani tuzungumze juu ya kile ambacho amekizungumza. Moja ya vitu ambavyo kama Watanzania kimewafurahisha asilimia kubwa ya watu ni juu ya msimamo wake kuhusu suala la jinsia kwa nchi ya Marekani, ukizingatia rais ambaye ametoka alikuwa anaonekana yuko kwenye kusapoti mahusiano ya jinsia moja, lakini kwa upande wa Donald Trump ameonyesha msimamo na kuzungumza kwamba Marekani inatambua jinsia mbili tu, mwanaume na mwanamke. Kwa upande wa kisiasa hii inaweza ikamtengenezea Donald Trump pengine mazingira magumu ya kuiongoza Marekani kufuatana na aina ya watu ambao tayari walikuwa wameshatengenezwa na mtangulizi wake.
Lakini pia nianze kwa kusema matamshi ya Trump aliyoyataja jana kwamba sera ya Amerika ni kwamba inatambua kwamba kuna jinsi, sio jinsia. Niweke vizuri Kiswahili, kuna jinsi sex, kuna jinsi mbili tu, yaani kike na kiume. Ilikuwa sio mara ya kwanza. Kwanza alitamka hata pale ambapo alikuwa tunaita president elect, alipokuwa rais mteule na wapiga kura, ameteuliwa na wapiga kura, alisema hilo. Lakini pia Trump sio mara ya kwanza kuwa rais, tayari alikuwa rais, ndiye alikuwa rais wa 45. Kwa hizo rekodi lazima tuzitunze hizi. Trump alikuwa rais wa 45 na sasa Trump ni rais wa 47. Kipindi ambacho alikuwa rais wa 45 pia msimamo wake ulikuwa ni ule ule, akipinga ushoga na kutambua kwamba mahusiano yanatambulika na ambayo anataka Marekani, Wamarekani wote waitambue, ni kuwa kuna mwanamke na mwanaume, waliumba wanawake na wanaume. Mahusiano halali ni hayo baina ya mwanamke na mwanaume. Hakuna jinsi nyingine ya tatu, ya nne, ya tano, ya vitu gani? Hapana, ni jinsi mbili tu, mwanaume na mwanamke. Sio mara ya kwanza kutamka na sio mara ya kwanza Donald Trump kuwa rais. Ndio maana wanaita second inaugural speech of Donald Trump, yani kwa maana kwamba hotuba ya pili ya ufunguzi wa Trump kuwa rais ni ya pili. Ya kwanza alifanya 2017 kama mnakumbuka. Alishinda 2016, alitoa 2017. Kama mjuavyo kwamba Wamarekani anapochagulia rais anakuwa anaapishwa mwaka unaofuata, sio mwaka anaochaguliwa. Kama Trump ambavyo alichaguliwa mwaka jana mwezi wa 11, lakini ameapishwa sasa hivi jana Januari 20. Kwa ni msimamo ambao sio mara ya kwanza anajulikana Trump, hajiweki kwenye uhatari wowote wa kisiasa. Lakini pia kwa sisi ambao si tu kwamba tunajua kwamba tunazaliwa aidha unakuwa mwana ama unakuwa mwanamke au mwanaume, tumefurahi kwa sababu mahusiano hayo iwe ni kiimani, iwe ni kitamaduni, hata kiumbile, ni kwa kweli ni kuasi maumbile ambayo Mungu aliyotuumba kufanya vinginevyo, ambavyo pengine hata wanyama sio rahisi kukosea. Lakini tuko katika hatari ambayo mwanadamu ni kama amekuwa kichaa, amechanganyikiwa, anaweza akafanya chochote. Anaweza mtu akakataa kulia mdomo, sasa anasema mimi niwe nalia kwenye haja kubwa ndio niwe naingizia chakula, wakati kwenye haja kubwa ni kwa kutolea uchafu, sio mdomo wa kulia chakula. Ndicho tunachofanya mahali ambapo ni pa kutolea uchafu wao wengine wamefanya, ndipo pa mahusiano ya ngono. Kwa kweli dunia imenani. Msimamo wa Trump ni kwamba unakubalika kitamaduni, kimila, kimaumbile, lakini hasa kiimani. Tukumbuke tu kwamba katika hotuba ya Trump ambao nilisikia yote jana, lakini pia na kusoma nayo nakala, alisema pamoja na kufuata katiba na vitu vingi, taifa la Marekani linatambua kwamba lina Mungu. Kwa msimamo wake kiimani uko imara. Tukumbuke pia kwamba anasema alipona mara mbili kuuawa, aliokolewa na Mungu kwa sababu maalum, na sababu maalum hiyo ni kufanya Marekani kuwa taifa kuu duniani, akisema to make America Great Again.
Pengine Mr. Gwandumi, hii inatupa picha gani sasa? Kwa sababu tayari Marekani ilikuwa imekwisha kugawanyika. Kuna watu ambao walikuwa wanasapoti ndoa za jinsia moja na mpaka wakawa na umoja wao. Hii haiwezi kuwatenganisha ama pengine inaweza ikamchukua muda mrefu sana Donald Trump kuwaunganisha wale watu na kuwarejesha kwenye hali ya kawaida.
Kwa kweli mimi ninavyofahamu, misimamo unapokuwa nayo sio lazima uungwe mkono na watu wote 100%. Ni kwamba alimradi unaungwa mkono na watu wengi. Na kufaulu, kama unavyojua mtangazaji, hatufaulu kwa kupata 1%. Mtu hata darasani aliyepata 90% amefaulu kweli kweli, lakini si amekosa 10%. Amepata 80, amefaulu kweli kweli. Ni kwamba sera za Trump hasa kuhusiana na msimamo wa maumbile ya wanadamu, msimamo kuhusu uhamiaji, msimamo kuhusu uchumi wa Marekani, ameungwa mkono na watu wengi, sio wote. Na demokrasia inasema wengi wape. Kwa hiyo watakuwepo wachache ambao hawawezi kabisa kuharibu mipango yake, kama ambavyo walishindwa kabisa kumfanya asichaguliwe kwa mara ya pili tena. Kamala Harris ambaye alikuwa anapambana naye, yeye alikuwa anataka uhuru, yeye alikuwa anakampenia ushoga na hata kueneza kwenye mabara mengine ya kuja huko. Kwa hiyo kisiasa Trump tayari ana asilimia kubwa anayoungwa mkono. Unajua, unapokuwa na msimamo fulani wa ukweli, tukumbuke kwamba si lazima uungwe na mkono na watu wote. Wapo ambao tunasema kwamba wako kama maharage ambayo yamedumaa ya hivi, hata ungeyachemsha kwa makaa ya mawe bado yatakuwa na ruka ruka tu, hayawezi kuiva. Hao wamegangamara, wamekomaa, wameasi. Kwa hiyo yeye anaangalia wangapi wanamuunga. Ingawaje jana alisema kwamba I will be a peacemaker and a unifier, yani nitakuwa mpatanishi na muunganishi wa kuunganisha watu wote, lakini hilo hawezi kuwaunganisha watu wote kwa sababu bado watakuwepo ambao wanampinga katika mambo mengi tu, ikiwemo hayo ya LGBTQ, mambo ya ushoga. Kwa ambao wanataka kuendelea nao wataendelea kupambana kuendelea nao, lakini niseme tu kwamba Wamarekani wengi wako nyuma ya Trump kukataa uchafu huo.
Mr. Gwandumi, wengi wamesema inawezekana msimamo wa Trump ni kutokana na kile ambacho kimetokea Los Angeles. Inawezekana pengine ndio kitu ambacho kimezidi kumtia hofu na kupelekea kwenye hotuba yake ama kwenye speech yake kuzungumza maneno makali. Inaweza ikawa swala la Los Angeles likawa limechangia hotuba ya Trump ya jana kuwa kali zaidi.
Hapana, kwa mtu ambaye amesikiliza kwanza hotuba yote ya Donald Trump kama nilivyosikiliza mimi mwanzo mwisho, lakini pia hata kupata nakala ya hotuba yenyewe nimeipata na kuisoma yote mpaka mwisho. Donald Trump alikuwa anazungumzia majanga ambayo Marekani inayapata makubwa kabisa, lakini nguvu za Marekani, pesa nyingi zinaenda kutatua matatizo ya wengine nje ya nchi. Wanapeleka mapesa mengi kwenda kupigana, wanagharamia vitu ambavyo si vya msingi, wakati Marekani inayo matatizo. Ndio maana Trump ana sera inayoitwa America First, yani Marekani kwanza. Kwa hiyo Trump, kwa ambao wamefuatia na msikia vizuri, amezungumzia kuhusu vimbunga jinsi vilivyoharibu mashariki mwa Marekani, Florida, Texas, majimbo mbalimbali. Akazungumzia mpaka, kama mnafuatilia, majanga waliopata kule North Carolina kabla ya kwenda Los Angeles, ambako majumba makubwa pamoja na ya matajiri wakubwa wa Marekani ambao walisema wengine wapo hapa hawana nyumba sasa. Moto mkali wa ajabu ambao tulitarajia kwamba moto huwa unaunguza nyika, mapori na misitu, lakini huu ulikuwa unateketeza nyumba kabisa, inabaki kuwa majivu. Ilikuwa janga kubwa. Sasa hilo janga kubwa, kuna wakati ambapo wazima moto walikosa maji. Utadhani ni hapo Kariakoo hapo, fire wa Kariakoo ambao anaenda na gari halina maji, inatokea mara nyingi. Marekani kukosa maji ya kuzimia moto, kukosa madawa.
Kwa kweli ilikuwa ni aibu. Kwa alikuwa anajumulisha tu matokeo mbalimbali ya majanga, hususan kimbunga na huo moto uliotokea. Watu wameachwa hawana makazi, watu wameachwa hawana msaada, wamepotelewa nyumba. Nguvu za Marekani zinawekwa nje, lakini pia hata umaskini upo Marekani. Ndio maana akasema badala ya kuwatoza kodi kubwa wa Marekani, sasa akaanza kutoza mataifa ya nje ambako ndiko tunapeleka pesa nyingi nje. Sasa tunataka ziwe zinaingia kwa ajili ya kujijenga taifa la Marekani. Kwa hakuzungumzia Los Angeles tu, alizungumzia na majanga mengine ambayo Marekani inayapata hayashughulikiwi sawa sawa. Bado ambao walikumbwa na kimbunga hurricane, bado wengine hawana nyumba, miundombinu iliharibika, madaraja yaliharibiwa, vitu mbalimbali viliharibika. Unapeleka pesa kwenda kupigana sijui Ukraine, kwenda kufanya nini huko, kugharamia kampeni ya kueneza sijui mambo ya ushoga, kusema haki za binadamu sijui nini. Haki za binadamu zinapaswa pia kufuata maumbile tuliyoumbwa, lakini kwenda kinyume na jinsi tulivyoumbwa, hiyo sio haki ya binadamu, kwa sababu hata mnyama kama nilivyosema anafuata maumbile yake. Kwa hiyo Trump alikuwa anazungumzia majanga na matatizo makubwa yanayoipata Marekani mengi tu, hayapewi kipaumbele, wanayapa kipaumbele mambo mengine ya nje ya nchi badala ya kushughulikia kwanza taifa la Marekani, America First. Kwa hawa hawakusikiliza vizuri wanaosema swala la Los Angeles. Lakini pia ndugu mtangazaji, moto California unatokea miaka mingi, huo sio wa kwanza. Labda vinapishana, mwingine unakuwa mkubwa, mwingine unakuwa mdogo. Kama huu umekuwa mkubwa, sio mara ya kwanza. Kama tunafuatilia vizuri, mioto mikali tunaita moto wa nyika, wildfires au wild blazes ambazo zinatokea Marekani, nyingi inayoungua ni California, ni misitu ya California, maeneo ya California. Sio mara ya kwanza. Sasa haishughulikiwi vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kuna kitu tunaita disaster preparedness, yani kujiandaa kupambana na majanga. Safari hii hawakujiandaa kwa kweli, wametia aibu. Utafikiri ni moto ulikuwa na waka Afrika, ambako unakuta watu wameenda na ndoo moja kwenda kuzima jumba zima.
Moja ya swala ambalo limekuwa likijadiliwa sana ni ukaribu wa Donald Trump na Elon Musk. Pengine tunaweza tukalitengeneza katika kwa namna gani kwamba pengine Elon Musk anaweza akainua Marekani kiteknolojia zaidi kupitia ukaribu wake na Donald Trump?
Kwanza tutambue kwamba Marekani kwenye masuala ya uchaguzi, watu ambao wanachangia mojawapo ya wagombea waweze kushinda ni mabwanyenye. Marekani ni nchi ya mabwanyenye, tutambue hilo kwanza. Mabwanyenye manake matajiri wa kupindukia, matajiri kweli kweli. Kwa hiyo mtu iwe ni Donald Trump, iwe ni Joe Biden, ingawaje alisema kwamba mabwanyenye wanaiteka Marekani. Joe Biden mwenyewe ni bwanyenye. Mademokrasi mabwanyenye. Marekani ni taifa la mabepari, tujue hilo. Ni muhimu sana kutambua hilo. Sasa haiwezekani mtu kama Elon Musk ambaye ni tajiri namba moja duniani asiwe bwanyenye. Na pia kama nilivyosema, wanapokuwa wanagombea, wagombea wengi, mojawapo ya vitu vinavyowaja washindi ni namna anavyokusanya pesa nyingi za kampeni ili zimsaidie. Na tuliona kweli Elon Musk alichangia sana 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 kutoa pesa nyingi. Alikuwa anatoa karibu bilioni 2 kwa kila mtu ile sai, kwa mtu mmoja ambaye atashinda kwenye bahati na nasibu ili aendeleze kampeni. Alitoa pesa nyingi sana. Lakini ndio tajiri namba moja Marekani. Ila pia tukumbuke kuwa Marekani si tu kwamba ni mabwanyenye au akiwemo akina Biden, japo aliponda ubwanyenye wakati yeye mwenyewe ni bwanyenye, anasaidiwa kampeni na mabwanyenye kama nilivyosema. Elon Musk ni mtu ambaye amejikita sana kwenye teknolojia. Taifa la Marekani linaheshimu sana teknolojia, na mojawapo wa watu wako walioko mbele ni Elon Musk. Si kwamba tu ni tajiri namba moja, hauzi vitumbua.
Utajiri wake hauzi vitumbua. Utajiri wake unatokana na teknolojia, hususan magari ya tunaita electric vehicles, magari ya umeme Tesla, chini ya kampuni yake Tesla ina ukwasi na utajiri mkubwa duniani. Lakini pia ana Starlink. Starlink ni hakuna mambo ya kutengeneza minara huku, minara ili network ipatikane huku mimi niliko. Starlink ni kwamba kuna satellite, amepanga masatellite angani ili watu wasisumbuke mahali popote duniani. Network ziwe inapatikana, hata ukiwa pangoni unapata network. Sio kwamba samahani mtangazaji radio niko mahali pabaya network inasumbua. Huyo amewekeza Elon Musk. Lakini tukumbuke kwamba Elon Musk ni watu ambao pia wanataka usafiri wa kwenda mwezini uwepo, kama ambavyo unaweza ukasafiri kwa ndege kwenda Marekani ndani ya siku 2-3. Wanataka pia angani uwepo. Elon Musk anatengeneza sasa ndege ambazo zitakuwa zinasafiri chini ya saa moja kwenda kokote duniani. Kwa unaweza ukawa uko Dar es Salaam lakini unafanya kazi China. Unaenda China jioni unarudi ndani ya saa moja. Umeenda China unafanya kazi unarudi. Sio tena siku. Sio kama hapa sisi tunalingia SGR, kweli tumepiga hatua, tunaenda Dodoma saa 4 5, lakini sasa Elon Musk anakuja na ndege ambazo popote duniani utakuwa unaenda ndani ya saa moja. Lakini pia ni huyu huyu ambaye ametusaidia sana, kama tulivyosema kwamba sasa tutakuwa network, mambo ya internet unakuwa unapata mahali popote, ili mradi uwe na simu sahihi, sio kasimu kangu tena kakitochi haka kama haka, hapana. Simu ambazo ni za kisasa. Kwa hiyo yeyote ambaye anawekeza kwenye teknolojia, anawekeza kwenye maendeleo ya teknolojia ndani ya nchi yake na ni tajiri, anasaidia sana kwenye kampeni. Hilo waliangalie sana. Bahati nzuri, hata ni kwamba tu bahati mbaya, Kamala Harris ya kumdaka, angemdaka naye angemtumia yeyote anayewadaka matajiri wamchangie. Elon Musk ana kitu cha ziada. Ila pia niseme tu kwamba Elon Musk ni mtu mmojawapo ambaye ana ufanisi sana kwenye kazi zake. Wanasema ni mtu ambaye halali, analala sebuleni Elon Musk ili asizinzie, halali mahali pazuri. Sebuleni pale kwenye kochi pale ndio analala ili amke aendelee kuchapa kazi. Ndio maana amemteua kuwa waziri wa ufanisi wa serikali, Department of Government Efficiency. Serikali nyingi hususani za Kiafrika tunaona mapesa yanavyopotea. CAG unatambua jinsi anavyotoa taarifa za upotevu wa fedha nyingi sana kwenye ofisi mbalimbali za serikali, idara za serikali. Serikali nyingi hazina ufanisi na kuna uwizi na ufisadi wa kutisha. Sasa amemteua kuwa waziri wa ufanisi wa serikali, kuwa na serikali yenye ufanisi, kukata matumizi ya ovyo ovyo. Huyo mtu nani ambaye hawezi kumteua kama Elon Musk, ambaye ana ufanisi mkubwa sana katika kazi zake? Ndicho kilichompelekea Trump kumpenda na kumpa uwaziri, ingawa idara yake au wizara yake itakuwa inafanya kama wakala nje ya utaratibu maalum wa serikali.
Mr. Gwandumi Mwakatobe, tunaiona Marekani katika picha ipi sasa baada ya Donald Trump kuapishwa kama rais wa 47 wa Marekani?
Kwa kweli kuna mitazamo inayokinzana mingi. Nasema hivyo kwa sababu sikutarajia kabisa Donald Trump ambaye amesema kwanza atakuwa peacemaker, jambo jema, kwa sababu ndiye aliyewekeza hata nguvu. Tunaona sasa hata mateka wa Israeli wanatolewa, wafungwa wa Kipalestina wanatolewa. Ni nguvu za sio Joe Biden, ni Trump ndiye aliwekeza nguvu na akamtuma mwakilishi wake Steve Witkoff kwenda kusimamisha na kusema lazima makubaliano yafikiwe, vita viishe, na vimesimama. Ni nguvu za Donald Trump. Kwa Donald Trump hatapenda vita, na aliwahi kusema kwamba hata mgogoro wa Ukraine anaweza kuumaliza ndani ya saa 24. Ni mtu ambaye hapendi vita, lakini kwa tulivyofuatilia siasa pia ni mtu pekee ambaye hata alikutana na John Kim Un, I mean Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, ambaye yule kiduku kama mnavyofahamu ni matata kweli kweli na analipua kweli kweli makombora, lakini aliwahi kukutana naye Na akasimama hata kulipua makombora. He is really a peacemaker. Kweli Trump alionyesha kipindi cha kwanza kwamba ni mtu ambaye anapenda sana amani. Ndiye alifanya hata Marekani iache vita kule Afghanistan na wakaondoka. Ingawa aliondoka kwa aibu na kushindwa na Taliban baada ya miaka 20. Aliona miaka yote tunapigana, watu wanauawa, tunapoteza, tunakopa. Marekani na madeni ya kutisha, watu wale walifahamu hilo, na utajiri wote ulionao, ile madeni ya kutisha. Hayo ni mambo ya vita. Ameamua kuacha. Donald Trump ni mtu mzuri, lakini kuna mambo ambayo sasa sisi wachambuzi yametupa kidogo wasiwasi wa kwamba mpatanishi tena anaonekana kwamba atakuwa Putini wa Kimarekani. Nasema Putini wa Kimarekani kwa sababu anataka Canada liwe jimbo la 51 la Marekani. Anataka nini himaya ambayo wanayo Denmark inaitwa Greenland, kubwa sana na ina madini kweli kweli. Anataka kuichukua. Alitangaza kwanza kuinunua, lakini sasa hivi anataka ichukue. Lakini pia mfereji wa Panama anataka kuchukua, wakati walipewa kihalali na rais aliyekuwa ametanguliwa kisheria, lakini sasa anataka kuichukua. Kwa hiyo ninaona kwamba haya yanaweza kuleta misuguano na vita, kwa maana kwamba kunyakua maeneo mengine ambayo sio ya Marekani. Mpaka amesema hata ile Gulf of Mexico hatupaswi kuitwa Gulf of Mexico, Mexico tuifute. Anasema inatakiwa iitwe Gulf of America, yani guba ya Amerika, sio guba ya Mexico. Kwa ni mtu ambaye naona kama anafanya kwa namna fulani kama Putini ambaye naye amekuwa akimega tu vipande tu ardhi kwa wengine, hasa Ukraine. Aliwahi kuimega Crimea, sasa hivi amemega maeneo manne: Zaporizhia, Kherson, Donetsk na Luhansk. Amemega tayari, iko upande wa kwake. Kwa kufanya hivyo, kumega maeneo ambayo sio yako ni ukorofi, sio upatanishi.